Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Matukio ya uhalifu ya kutumia silaha, uhalifu mwingine mdogo mdogo umepungua kwa kiasi kikubwa, na baadaye nitaeleza kitakwimu. Lakini kubwa zaidi nataka nizungumzie uchaguzi wa tarehe 26 mwezi wa 11 2017, siku ya Jumapili. Uchaguzi ambao kwetu ni muhimu sana kwa sababu ni marudio ya uchaguzi kwa ajili ya madiwani na kuna kata 43. Ndugu waandishi wa habari, kuna mambo ambayo yameanza kujitokeza ya uvunjifu wa amani. Kwa mfano, nimepata taarifa leo kule Silanga Kimara, kuna baadhi ya watu wamevamia ofisi ya mtendaji wa kata, wameichoma, imeungua kabisa. Lakini pia juzi juzi nipata taarifa Mwanza, kuna baadhi ya watu kwenye kampeni wamepigana mpaka wamevunjana, wamejeruhiana. Lakini pia Kilimanjaro, Arusha, kuna matukio haya ambayo ni ya uvunjifu wa amani. Sasa ni rai yangu kwamba ndugu wa Tanzania wenzangu, tutachagua madiwani sahihi wa kutusaidia kuleta maendeleo ya nchi yetu wakati wa amani. Hatutaweza kuchagua viongozi wa kutusaidia kuleta maendeleo wakati wa vurugu. Kwa hiyo niwaombe sana wale wanaofikiria vurugu inalipa, niwaambie waache mchezo huo ambao mwisho wa siku watajuta. Tarehe 26 mwezi wa 11 2017, kwa maana siku ya Jumapili, tutakuwa na uchaguzi huo wa kata 43. Kwa hiyo niwatake Watanzania wazalendo wahakikishe kwamba wale wanaokwenda kupiga kura waende wapige kura zao, na baada ya hapo waondoke, lakini waache haya mambo ya hovyo hovyo ya kutaka kufanya fujo. Sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha yule atakayetaka kufanya fujo huyo ni wa kwetu. Kwa sababu unafanya fujo ili nini? Na unafanya fujo kwa faida ya nani? Fanya siasa, fujo haiendani na siasa. Na kama siasa zimekushinda, basi usitafute mlango wa pili kupambana na jeshi la polisi. Unapovunja sheria, maana yake wewe unakwenda kwenye uhalifu. Unapovunja sheria unakuwa ni mhalifu. Na mimi nitakushughulikia kama mhalifu na wala sitakushughulikia kama mwanasiasa. Kwa hiyo niwatakie wenzetu ambao watafanya uchaguzi katika kata 43 kwa amani na utulivu, na ninaamini hakuna mtu yoyote wala kikundi chochote kitakachojitokeza kufanya fujo. Sisi tumejipanga vizuri sana, na wale kwa kweli wanaotaka kufanya fujo ndio wa kwetu. Wa kwetu kwa maana kwamba wewe unaivunja sheria, siwezi kukuacha uvunje sheria, na mimi nitakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini nitake kila mtu ajue mipaka yake, atimize wajibu wake wa kupiga kura, akimaliza aende kwa familia yake. Hii ni ya nchi yetu wote, na kila mtu ana kila sababu ya kulinda amani na utulivu tulionayo. Ndugu waandishi wa habari, pia nitaka kuzungumzia habari ya Kibiti kidogo. Ikwiriri imekwenda Lindi sasa mpaka Mtwara, lakini nakwenda mpaka nchi ya wenzetu Msumbiji. Tunakwenda vizuri sana, na baada ya muda tutatangaza silaha zilizokamatwa nyingi pia. Lakini niseme tu kwamba hawa wahalifu, watu wa hovyo hovyo bado wapo, na kama mlivyosikia juzi walikwenda wakateka kijiji huko Msumbiji, lakini tunaendelea vizuri. Na juzi kuna watoto kama watano wamekuja kutoka Msumbiji ambao walikuwa wamekimbilia kule na familia zao. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda vizuri, lakini ombi langu ni kwamba tuendelee kupeana taarifa kuhusiana na hao wachache ambao bado wanafikiri wanaweza kupambana na serikali, wanaweza kushinda kwa dhamira walionayo. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini kubwa zaidi wale wenzetu wa maeneo ambayo nimeyataja, na hasa Mtwara, Lindi, Pwani, Geita, wajitahidi sana kutoa taarifa wanapoona watu ambao si wa kawaida wanaingia kwenye maeneo yao. Hii vita sio ndogo, ni kubwa, kwa sababu baada ya kuwa tumewashughulikia vizuri hapa kwa mujibu wa sheria, walikimbia baadhi yao kwenda mpaka Msumbiji, lakini tunashirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba tunawashughulikia, wajua hatuna mchezo na mtu anayetaka kujifanya anaweza kupambana na serikali hizi mbili. Lakini ndugu waandishi wa habari, nilikuwa ninaangalia swala la uhalifu kitakwimu kwa ujumla wake. Matukio nilikuwa najaribu kulinganisha mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mwaka huu na mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mwaka jana. Kimsingi ukiangalia makosa ya jinai, makosa makubwa yamepungua sana mpaka kwa 18%, lakini hata makosa ya ajali usalama barabarani na yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa sana kuhakikisha kwamba utulivu na amani vinapatikana kwa Tanzania wote. Lakini yote haya yamewezekana kwa sababu ya ushirikiano tunaopata kutoka kwa raia wema. Sitegemei kama mhalifu anaweza kunisaidia sana. Raia wema, bila kuwasahau nyinyi waandishi wa habari, umekuwa ni msaada kutupa taarifa za kuweza kuzuia, kubaini na kupambana na uhalifu. Kwa hiyo kimsingi, kwa jumla yake tunakwenda vizuri, naamini tukienda hivi mwisho wa siku hali itakuwa ni shwari zaidi. Lakini kuna hii program ambayo nimeizungumzia ya wenzetu wa Arusha, baada ya Mheshimiwa Rais kunipa zile fedha baada ya askari wetu kuunguliwa ajali ya moto kama mlivyoona, mlivyosikia wengine. Kwa hiyo wakati tunakwenda kujenga zile unit 18, lakini watu wa ndugu zetu wafanyabiashara wa Arusha na wazee ndo baadhi ya Arusha waliamua nao kujenga unit 18, kwa maana vyumba viwili, sebule na choo. Nyumba zile zimekwenda vizuri sana, na nafikiri mwezi huu niliwasiliana nao wanaweza ukakabidhi kwa askari, lakini tumeona hili ni jambo jema. Na katika pita pita yangu pia Geita wamesema nao wako tayari kusaidia askari polisi kuona namna gani wanaweza wakawasaidia kujenga nyumba kwa ajili ya makazi. Lakini pia Morogoro wameonyesha nia hiyo, na nitapata muda nitapita Morogoro, nitapita Geita, lakini wengine pia nao ambao wataona wanaweza kusaidia, basi ni wakati mwafaka sasa kumuunga Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais namna ya kuweza kuona kwamba askari wetu wanapata mahali pa kukaa ili waweze kuwatumikia vizuri.